Kama una utu wa kale wowote ule ambao umebaki na wewe, ndio waweza kuona tukiandikwa kazi mwezi mmoja, mara mwezi wa pili umefutwa.
If you have any natural condition that is remaining with you, you might find that when you are employed, 1 month you are sacked because you don't give the bosses their honor.
Maana mkubwa humpi heshima yake. Mkubwa anataka asalimiwe good morning sir.
The boss wants to be greeted, good morning, sir.
Good morning.
You're saying just good morning.
Mkubwa anashangaa na huyu.
Then the boss is surprised with you.
Kule moyoni una kiburi.
In your heart, you are so proud.
Mtu ambaye hata hana hakuvaa kofia.
A person who never graduated.
Huna, yani kule kunyenyekea mbele za mwingine huna.
Just humbling, humility before him. You have nothing like that.
Good morning.
Good morning.
Na kama ni cheo, huyu ndiye anaweza kukupa cheo.
And if it is a rank, he's the one who can give you the promotion.
Amen.
Amen.
Huyu
This one, this same person,
ambaye wamuona hana elimu kama yako, lakini ana heri kutoka tumboni mwa wazazi wake.
who you are seeing is not educated like you are, but then he's blessed from the womb of his parents.
Wapeni watu wote haki zao.
Give all what is rightful to them.
Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Who deserves fear, give him fear. And who deserves honor, give him honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa kwanza ni baba na mama.
The first person is your father and mother.
Kama hao huku wapa heshima, huku wana hofu nao, hata mkubwa kwa kampuni,
If you never gave them honor, you never had any fear with them. Even your boss in the company.
watu wanasema good morning sir.
People are saying, good morning, sir.
Walivaa kofia, lakini huyu ana kofia ya udirector.
They graduated, but even though he has no graduation,
Ana kofia inaitwa ya udirector.
but then he has a cap of being called a director.
Ndiye mwenye kampuni, director.
He is the owner of that company.
Jikofia lako kubwa unalo, lakini halina udirector.
So you are big cap, you have a big cap, but then you have no company.
Ni makaratasi matupu.
You have only papers.
Yeye hakuvaa kofia kweli, lakini ana kofia ya heri kwa wazazi.
But he never wore the cap, but then he has a cap of blessedness from his parents.
Anaitwa director.
He's called the director.
Heshima yake wewe humpi.
So you don't give him his honor.
Oh, mimi niko hapa tangu miaka 50.
Oh, I'm here from 1950.
Wengine wanakuja jana wanapewa cheo, kuna upendeleo.
Some came yesterday and they're given a promotion.
Kuna upendeleo.
Yes, you're not given a promotion.
Upendeleo huko.
Hey, there is favoritism.
Mungu hapendi watu wote.
People does not love everyone.
Anapenda wale wampendao.
He loves those who love him.
Upendeleo huko.
Favoritism is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu usiye na heshima upeweje heshima?
A person who is not having honor, how do you be given honor?
Wewe usiye na heshima upeweje heshima?
A person who have honor, no honor, how will you be given honor?
Wewe usiye na heshima upeweje heshima?
A person who has no honor, how will you be honored?
Na huyu hana kofia kweli, lakini anaitwa director wa kampuni.
And this one never graduated really, but he is called the director of the company.
Anaweza kufuta na kuandika,
He can sack you and he can hire you.
na litoke huku liende huku.
And the sun rises from the east and goes to the west.
Na wewe na kofia yako,
And you together with your graduation,
wewe nawe umeandikwa na kalamu, hujaweza kuandika.
you are also employed with a pen.
Haya, andika mtu kama unaweza.
Okay, you try it if you're able.
Huna kampuni.
You have no company.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnakosa madaraka mengi.
That's why you are missing so many promotions.
Leo mkaribishe mwana kufanya kiumbe kipya.
Today, invite the Son to make you a new creature.
Leo mkaribishe mwana afanye kiumbe kipya.
Today, invite the Son to make you a good creature.
Leo karibisha mwana akufanye kiumbe kipya.
Today, invite the Son to make you a new creature.
Hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu Bwana Yesu.
He doesn't take anybody's sin by force.
Hachukui dhambi ya mtu.
He doesn't take somebody's sin.
Ni wewe umkaribishe.
You have to invite him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
He doesn't take somebody's sin by force.
Yesu mwana wa Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
Jesus, Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia kulia kila siku.
The Lord enabled me to cry every day.
Hey, Mungu wa missionary.
Oh, God of missionary, I never came here to compete with people.
Sikuja hapa mimi kushindana na watu. Roho hii ya laana Bwana nisamehe, uniponye.
Oh, forgive me from this spirit of a curse and deliver me from this spirit.
Uniokoe Bwana Yesu. Kando na kuungama Bwana akanijalia toba ya kujuta.
So away from confessing, I was enabled to be remorseful.
Bwana nisamehe.
Oh, Lord, forgive me.
Nataka unitakase.
I want you to cleanse me.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mimi nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
And today, I thank the God of the founder.
Naweza kuonyeka, naweza kufundishika, naweza kusikiza mwingine, naweza kupokea la mwingine, naweza kuhesabu mwingine bora.
I can be warned. I can be taught. I can listen to another person. I can receive another person. I can esteem others better.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ile nguvu ya laana ya kutokubali kukemewa, laana kutoka kwa wazazi, kwa kukubali na kuungama na kutaka Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa kuokoa wanadamu na dhambi zake.
Hallelujah. The spirit of a curse, of not accepting to be warned, a curse from a parent, by accepting and confessing and the willingness, Jesus, the Son of God, who was born to save human beings from their sins.
Nilipomwambia mimi ni mdhambi hapa, ninakutokubali kukemewa, kuonyeka, niokoe na laana hii.
When I told him I'm a sinner here, I cannot accept to be warned. Oh, deliver me from this curse.
Yesu akaniokoa.
Oh, Jesus delivered me.
Hata wewe atakuokoa mchana wa leo, maana yeye alikuja kuokoa.
He can also deliver today because he came to deliver people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.